Heshima kubwa, kwa heshima kubwa, kwa heshima kubwa, kwa heshima kubwa, tutaalika Mheshimiwa Honorable Aline maneno machache tu.
Na papa Marcel na papa Desire. Ni kweli juu tulikuwaka na mama akaniambia gisi, akaniambia malalamiko yake, nikamwambia na mimi sina uwezo, lakini kama tuko pale njoo kubatetea, ndajikaza hiyo, naniambia nibifikishie wakubwa. Nikafikishia secrétaire général wetu Bienvenu Karakubwa, na akafikishia papa PN wetu Maître Gervais Lubambire Nyamulemi, si ndio baba yetu ule? Akasikia hitaji ya malalamiko ya watoto wake na akaijibu. Vraiment tukasikia tunashukuru sana. Alikuwa na hitaji ya manjanja, alisema kama nyumba yake iko inavuya inaharibika kwenye anaishi. Nikiwaza bebiko aux alentours yake wanajua ile situation. Mimi siishi hapo lakini okay. Na ndio vile papa wetu PN Gervais Lubambire akatujibu kwa ile ombi, na njo gisi tutamremettre manjanja yake hapa saa hii juu asikuwa na loa. Tulisema makao mapya, si vile? Tuanzie.
S'il vous plaît. Ni kusema kama ile tulisema kama ile kusema kama kukuwa naona watu wengine wanateseka na kukuwa nao sema sana. Na mimi nawaza kama sisi wote tutashangilia kama vile sisi wote tunapata sasa vile mama anapata. Ndiko solution, ndiko problème yenye iko résolu kwake. Asante sana.
Mwana kawaro akisandi kwa bandu kongo wanikumbuka sema ni mie nilale kwa napata busingisi msiku ya leo sababu ya mvula kule nataka nyesha mugezi niingia munyumba nalala busiku najifunika makauchu ningize mimi najua kula tuweza itika na tuweza nihurumie sisi nisiweza kula vya uhuru ase ninyanyase na mimi nasema tena asante mloko yangu kwetu nishaka mudusa twatwali Kabare. Aline mtoto wetu wana pale kakwe kutoka hata baseme bacheke.
Kia haiko nani ya mzuri ili fanyaka bitu ya maendeleo. Maendeleo ni msansa ya mingi. Kuko wanafanyaka vya maavek, kuko wanafanyaka vya mulimo, kuko wanafanya ufugo, kuko wanafanya coupe couture, service traiteur na kadhalika. Toka ongea hivi kama mie siko hapa juu ya kusema kama mtaniangalia kwa sanfra inakupatia na unasababu ile ni hapana. Ni geste tuko tunafanya kisi mnaiona hapa. Uko na shida au unapenda kazi, utukaribie. Me komite wanasimamia ile wa vikundi. Kama kitu kidogo inapatikana, ni heri kuitia mkikundi ke ugabulie mtu fulani ya sababu kama alipataka 1000 francs wala 2000 francs. Mwende mabikundi tuko tunatembelea huko bachuruzi. Utia kitu kidogo mule mukese inasaidia mwenzako mwenye alikuwa anaikala chini hata kuuchuruzi. Si vile? Inasaidia mwenzako hata kulima, kukuuza vitu vya kupanda, mambegu ya kupanda. Na fika hapo me progressive, donc pole pole. Tunaanza hivi pole pole kumwingine kisigisi nyimbo kama Mungu anatuwezesha na tutafika kwenye wote. Kila kikundi tutakuwa tunatembelea, selon anasema kile banatumikaka. Na kama ni kikundi ya wadhaifu hata kwa tunaiassiste. Kama ni kikundi bana kama alikuwa anatuaccompagner hata kwa tunaiassiste. Si vile? Ndio maana kama kutaonekana kitu kidogo haiko ya kugabula ya kutia mke social. Kutakuwa batakuwa na lazima tuseme ya ndani ya kazi fulani, banaenda ona bakubwa yabo bana bakusema ni caisse sociale juu kazi iendelee ya maendeleo, si vile? Tulisema mbele kama shie ni watu wa maendeleo. Maendeleo tunatiaka kwanza mbele. Vingine vyote vitakuya après, mais maendeleo kwanza mbele.